Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza
Edina Malinga, kwani sio kuongelea kuelezea changamoto yako aliyokuwa
hatua 8 za kunasa wateja 50 hadi 100 kila mwezi na kuweza kufunga mauzo ya 500,000 na zaidi.
Basi mimi kwa siku ya leo nimeona nipitie kujali maelezo yale kwa ajili ya kutoa
Kwa leo tunaenda kujifunza hatua 8 za msingi za kuweza kusaidia wewe kufanya mauzo na ya kuanzia 500,000 na kuendelea.
Basi mama Mungu ni mwema.
Sasa hatua ya kwanza kabisa ni hii hapa.
Mimi kwa mujibu alikuwa anataka kujua, lakini pia nipokee kazi njema.
Tunasema focus kuuza bidhaa moja na tatizo moja.
Mimi naitwa Adela, naomba nitoe namba yangu.
Focus kwenye kitu kimoja.
Nikihitaji msaada wenu kwa muda wowote.
Unajua watu wengi waliofanikiwa wamedili na kitu kimoja kwa muda mrefu na wakafanyaje? Wakafanikiwa hapo. Kwa wewe ambaye unauza bidhaa yoyote, hakikisha una focus kwenye bidhaa moja na ukastick, ukaijua bidhaa vizuri na uchague bidhaa ambayo unajua kabisa hii inahitajika sokoni, inahitajika na watu na watu wanahitaji kwa ajili ya kupata suluhisho. Kwa focus na bidhaa moja. Lakini hatua ya pili ni kujenga taaluma ya tatizo unalotatua. Unatakiwa ujenge taaluma ya tatizo unalotatua. Ndio maana mara pointi ya kwanza, hatua ya kwanza tunasema kwamba focus kuuza bidhaa moja. Ukiwa focus na bidhaa moja ni rahisi kutengeneza taaluma, kujenga taaluma ya tatizo hilo. Hakikisha unajenga taaluma. Na hapo kwenye taaluma sizungumzii labda kama unauza labda bidhaa za mifupa, ujue labda dalili za mtu anayeumwa magoti, sijui madhara, sijui nini, madhara, dalili, sababu. Hapana. Elimu unayotakiwa kutoa ni elimu ambayo inatoa utatuzi, inatoa suluhisho kwa wateja wako. Kwa mfano, unauza bidhaa za mifupa. Elimu ambayo unatakiwa kutoa pale ni jinsi ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anaumwa labda mgongo, labda afanye mazoezi, atumie vyakula fulani, umeona? Atumie vyakula vyenye calcium kwa wingi, afanye mazoezi, lakini pia asifanye kazi za kuinama muda mrefu, asifanye kazi za kukaa muda mrefu. Hiyo ndio elimu ambayo unatakiwa kuitoa. Jenga ujuzi ambao unatoa suluhisho kwa wateja wako. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya ngapi? Ni hatua ya pili. Hakikisha unakuwa mtaalamu. Yaani unaposema mtaalamu, hadi mtu hata kama hujasomea udaktari, mtu akikusikiliza anaona huyu ni mtu sahihi kwake na anaweza akafanyaje akamtatua tatizo lake.
Hello Mama Juma, habari ya asubuhi. Naongea na Adela kutoka Taasisi ya Malinga Afya ya Mifupa.
Hiyo ni hatua ya ngapi? Ni hatua ya pili.
Mimi ni msaidizi wa Dkt.
Hatua ya tatu, andaa silaha ya kuwapa wateja wako.
Edina Malinga na leo nitumia namba yangu kuelezea changamoto ya mifupa inayojisumbua.
Tunaposema silaha, tunazungumzia elimu.
Basi mimi kwa siku ya leo nimeona nikupigie simu niweze kujali maelezo yako na pia mtu ya dawa.
Elimu hiyo ndio silaha mojawapo. Lakini pia utatuzi wa suluhisho. Unatatua tatizo, hiyo ndio silaha mtakiwa kuwapa wateja wako, kwa sababu hao wateja utakuwa labda umewaadi kwenye group la WhatsApp au utakuwa nao labda inbox kwenye broadcast au kwenye page zako za Facebook au Instagram. Sasa wale wateja inabidi wape silaha, na hiyo silaha tunayozungumzia ni elimu au utatuzi wa suluhisho lako. Ukifanya hivyo utaweza kuuza kwa wateja wako na utaingiza faida ya 500,000 kwa siku, milioni 1 na kuendelea.
Namba nakutumia ambayo ni Nataka yao ulipokuwa sasa kuelezea msaada wao.
Lakini pia hatua nyingine ambayo unatakiwa kufuata, hatua ya nne, ni andaa tangazo. Andaa tangazo la kunasa wateja wako.
Basi sasa namba yangu mimi naitwa Adela,
Unajua kunasa wateja ni rahisi sana, lakini hatua ngumu kuliko zote ni kuwafanya wale wateja, kuwauzia wale wateja ndio ugumu uliopo, lakini kuwanasa ni rahisi.
unaweza kunipigia kwa namba hii kwa muda wowote.
Hatua ngumu ni ile ya kuwafanya kuwauzia wale wateja. Kwa hiyo ukishaandaa tangazo lako utawanasa wateja. Ukishaanasa wateja wako, ndio sasa unaandaa unarusha tangazo. Ukishaandaa tangazo, hatua ya nne, unakuja unarusha tangazo lako. Na ili tangazo kurusha, unarusha maeneo mawili muhimu ambayo yatakuwa wateja kiwepesi. Unaweza kuandaa tangazo lako ukarusha Facebook au ukarusha Instagram. Hii ni maeneo mazuri sana ambayo unaweza kukuletea leads wa kutosha, ukapata nini? Wateja wa kutosha. Sasa hawa wateja ukishawapata, ukishaandaa tangazo lako la kunasa wateja, ukirusha tangazo kupata wale wateja, utawaingiza kwenye group la WhatsApp. Ukishaingiza kwenye group la WhatsApp hao wateja wako, kinachofuata hatua ya sita ni kuwaelimisha kwanza kabla ya kuwauzia. Watu wengi wanakimbilia kuuza bidhaa.
Hello Mama Msia,
Ukikimbilia kuuza bidhaa hautawatanunua.
habari ya asubuhi.
Fanya wale wateja wako kwanza wakuamini na wakupende na wakuone wewe ni mtu sahihi wa kuweza kutatua tatizo lao.
Mimi naitwa Adela kutoka Taasisi ya Malinga Afya.
Kwa hiyo ukishaweka kwenye group lako la WhatsApp unawaelimisha, na elimu unayotoa mara kwanza niseme ni elimu gani?
Mimi naitwa Adela kutoka Taasisi ya Malinga Afya ya Mifupa.
Ni elimu ya kutatua tatizo, ni elimu ya kupata suluhisho, ndio unaotakiwa kuwapa kwenye group.
Na mimi ni msaidizi wa Dr. Edina Malinga na nimekuja kuongelea kuelezea changamoto yake ya mifupa inayokusumbua.
Lako la WhatsApp.
Na tena ongea na Dr.
Baada ya kuwaelimisha labda kwa siku 2 au kwa siku 3, kumbuka hapa juu unaporusha tangazo, ili tangazo inabidi liende kwa siku 5 au siku 4 au siku 3 hapa.
Edina Malinga kwa maelekezo na masahihi ya kutembelea sokoni. Mm. Basi sawa, haina shida dadangu, pale utakapo.
Kwa hiyo lakini pia unaweza ukaweka bajeti ya $2 au $3 au hadi kwa siku.
Mimi naitwa Bena, unaweza ukasema namba yangu 500 kutoka upata mtu.
Hii unapoweka bajeti kubwa, maana yake utapata wateja wengi sana. Kwa wale wateja utakuja kuwaadi kwenye group. Kuwaadi kwenye group, labda wasiku watakaokuja siku ya kwanza au na siku ya pili utaandaa group lao la kwanza. Watakaokuja siku ya tatu na siku ya nne utaadi kwenye group la pili. Watakaokuja siku ya tano utaadi kwenye group la tatu. Umeona, unawatenganisha kwa design hiyo. Ukishawatenganisha sasa, ukishawapa elimu, unatoa ofa ya kufa mtu. Ukitoa ofa ya kufa mtu hapa, ni lazima hawa kama umewaelimisha vizuri wanunue. Ukiona umetoa ofa, wateja wako hawajanunua, ujue ile elimu uliyotoa haina thamani kwao, thamani ya elimu yako ni ndogo. Kwa hiyo ukishatoa ofa ya kufa mtu, kuna wale ambao watanunua hapo hapo, kuna wengine ambao bado watakuwa wanaendelea kufuatilia mafunzo yako, kwa sababu watu kuamini sio kitu jambo la siku moja. Mtu mpaka kukuamini inachukua muda kidogo. Kwa hiyo kule kwenye group endelea kuelimisha. Endelea kuelimisha, kutoa elimu, endelea kuelimisha. Kwa hiyo kuna wengine watanunua hapo hapo, kuna wengine bado wataendelea kufuatilia. Kwa hiyo tunachofanya namba 8 ni unaendelea kufanya follow up. Follow up, unaendelea kufuatilia. Kitaalamu wanasema ili mtu aweze kununua unatakiwa kufanya follow up zaidi ya mara 5 kwa mtu mmoja. Follow up mara 5. Sasa kama wewe ni mtu wa kukata tamaa, inakuwa ni ngumu wewe kufanya mauzo. Hakikisha unafanya follow up ya muda kwa mtu, unaendelea kufuatilia, unaendelea kutoa elimu kwenye grupu, lazima utauza. Yaani ukipata hizi hatua 8, lazima uuze, lazima utauza na utanasa wateja 50 hadi 100 kila mwezi, na utaweza kuingiza faida ya 500,000 mpaka milioni kwa mwezi. Umeona? Ni rahisi ukipata huu mchakato. Tatizo la watu wengi wanakuwa wanakata tamaa mapema. Mtu akimjibu, akimwambia hiyo hapana, au sina muda, au asikilize, anaona kabisa hii kazi hainifai. Hii kazi ya kuuza ni taaluma ambayo ni rahisi, lakini pia ina ugumu wake kama taaluma nyingine. Cha muhimu ni kutokata tamaa na kufanya kwa mwendelezo na kufanya kwa muda mrefu. Lazima utaweza kufanya mauzo makubwa kwenye biashara yako. Hakikisha unafuata hizi hatua 8, unazifuata, unazifanya, alafu utanipa mrejesho utakapokuwa unaendelea, ili tuone wapi unakosea, wapi unapatia, niweze kusuluhisha. Sasa kwa mafunzo kama haya, nifuatilie kwenye Facebook page yangu ya Malinga Sales Academy na YouTube Malinga Afya Mifupa au Edina Malinga. Sisi Malinga Afya Mifupa tumeandaa, tumefungua taasisi nyingine ambayo inaitwa Malinga Sales Academy ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa muuzaji bora. Kwa hiyo tutakufundisha kuanzia sifuri hadi unafika juu kabisa. Hata kama hujawahi kuuza chochote, tunahakikisha unaweza kuuza na kuingiza faida kubwa kwenye biashara yako. Endelea kutufuatilia, na kama una swali tuulize kwenye tupigie simu, lakini pia kuna magrupu yetu ya WhatsApp yako, endelea kufuatilia ili kujifunza zaidi. See you at the top.